Wakati mwingine tena ambapo nakukaribisha msikilizaji ambao umekuwa ukifuatilia maneno ya Mungu kupitia Telegram, kundi letu la Telegram la maombi yanayojibiwa, lakini pia umefuatilia kupitia Mahubiri TV kwenye YouTube. Inawezekana labda ulitumia ujumbe huu na rafiki yako popote ulipo, basi endelea kubarikiwa na kutia moyo pia kuendelea kuangalia televisheni yetu ambayo inaitwa Hope Channel Tanzania. Unaweza ukaipata kwenye YouTube au pia ukaiangalia kupitia king'amuzi chako kwa wale ambao mko Tanzania. Ni vyombo ambavyo vinatumika sana kutangaza habari hii ya neema iliyo kubwa na ya ajabu. Siku ya leo nipo katika mwendelezo wa somo ambalo tulikuwa tumelianza mwanzoni kabisa. Kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia, tulianza somo letu la pekee sana, Mungu pamoja nasi. Tukawa tunaangalia kwenye kitabu ambacho kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote katika ile sura ya kwanza. Tumeona jinsi gani Mungu wetu alivyo, ni Mungu wa pekee anayetupenda, Mungu anayetujali, Mungu anayetupigania. Tukaona jinsi ambavyo dhambi iliingia katika eneo ambalo ni takatifu sana kama mbinguni, lakini Mungu akaonyesha upendo wa pekee katika hatua ambazo amezichukua. Leo tunakwenda kuangalia sehemu nyingine katika somo hili ambalo ni muhimu sana, dhambi ya Lusifa ambayo anaiingiza kwa watu pia na jinsi Mungu alivyoishughulikia. Dhambi ya Lusifa ambayo anaiingiza kwa watu pia na jinsi Mungu alivyoishughulikia. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, na kushukuru kwa sababu ya neema yako. Tunapoingia katika somo hili muhimu sana, naomba uwe pamoja nasi ukitupigania na ukituongoza. Likawe ni nguvu, likawe ni uhai kwa mtu anayelisikia, likawe uponyaji kwa anayesikia. Na mwisho wake, hata kama alikuwa na maumivu na magonjwa katika mwili, hata kama alifungwa na nguvu za giza, baada ya somo hili akafunguliwe kabisa, maana linatangaza nguvu yako kuu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Lusifa alikuwa amesema, nitapandisha kiti changu juu kupita nyota za Mungu, nitafanana yeye aliye juu. Ni katika Isaya 14 fungu la 13 na fungu la 14. Lakini Kristo ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Wa Filipi 2 fungu la 6 na la 7. Hii ilikuwa dhabihu ya hiari. Yesu angeweza kubaki mkono wa kuume wa Baba, angeweza kuendelea kushikilia utukufu wa mbinguni na kuabudiwa na malaika, lakini alichagua kumkabidhi Baba fimbo ya mamlaka na kuondoka kwenye kiti cha enzi na kuja duniani ili aweze kuleta nuru kwa walio gizani na uzima kwa wanaopotea. Hebu angalia tofauti kubwa kati ya Lusifa na Yesu Kristo. Wakati Lusifa anaongozwa na kiburi na ubinafsi, ambayo ndicho anakiingiza kwa watu pia. Kiburi, ubinafsi ndiyo dhambi kubwa ambayo inasumbua watu leo. Yeye anaposema kwamba nitapandisha kiti changu juu kupita nyota za Mungu, nitafanana na yeye aliye juu, anatafuta kana kwamba anahitaji kumpindua Mungu. Lakini angalia maneno ya Yesu yalivyo ya tofauti ya unyenyekevu, ambayo sasa haki hii na tabia hii Kristo anaingiza kwa wale wanaomcha yeye, wale ambao wanamkubali, wale ambao wanamwamini, inaingizwa kwao. Dhabihu ya hiari. Yesu angeweza kubaki mkono wa kuume wa Baba, lakini akaamua kushuka kwa namna ya pekee sana ya unyenyekevu. Takriban miaka 2000 iliyopita, sauti ya ajabu ilisikika mbinguni kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu: tazama nakuja. Dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikwa, nifanye mapenzi yako Mungu. Waebrania 10 fungu la 5 na la 7.
Katika maneno haya umetangazwa utimizwaji wa kusudi ambalo lilikuwa limefichwa tangu enzi za milele. Kristo alikuwa tayari kuja duniani na kufanyika mwili. Anasema mwili uliniwekea tayari. Laiti angeonekana katika utukufu ambao alikuwa nao na Baba kabla ya kuumbwa dunia, tusingeweza kuhimili nuru ya uwezo wake. Ili tuweze kutazama na tusiangamizwe, udhihirisho wa utukufu wake ulifichwa ndani ya mwili wa kibinadamu. Uungu wake ulifunikwa na ubinadamu, utukufu usionekana katika umbo la mwanadamu. Kusudi hili kubwa lilikuwa limetanguliwa kuoneshwa katika vitu na ishara. Kichaka kilichokuwa kinawaka moto. Rafiki yangu, nakumbuka vizuri ambacho Kristo alionekana kwa Musa, kilimfunua Mungu. Ishara iliyochaguliwa kumwakilisha Mungu ilikuwa ni kichaka cha hali ya chini ambacho kilionekana hakina mvuto, hakina mvuto kabisa. Lakini Mungu aliamua akitumie hicho. Hiki kilimhifadhi asiye na ukomo. Mungu mwenye rehema yote alifunika utukufu wake kwenye kitu duni sana ambacho Musa angeweza kukiangalia akaishi. Vivyo hivyo katika nguzo ya wingu wakati wa mchana na nguzo ya moto wakati wa usiku, Mungu aliwasiliana na Israeli akiyafunua mapenzi yake kwa wanadamu na kuwapa neema yake. Utukufu wa Mungu ulishushwa na ukuu wake ulifunikwa ili mwanadamu aliye dhaifu aweze kuutazama. Kwa hiyo Kristo alipaswa kuja katika mwili wetu wa unyonge, kwa mfano wa mwanadamu. Kwa macho ya kibinadamu hakuwa na uzuri wowote wa kuwafanya wamtamani, lakini alikuwa Mungu katika mwili, nuru ya mbinguni na duniani. Utukufu wake ulikuwa umefunikwa, ukuu wake ulikuwa umefichwa, ili aweze kusogea karibu kwa wanadamu wenye huzuni waliojaribiwa. Mungu aliamuru Musa kuambia wana wa Israeli, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Naye akakaa patakatifu ili apate kukaa kati yao. Naye akakaa patakatifu katika uchovu wao wote wakizunguka jangwani. Ishara ya uwepo wake ilikuwa pamoja nao. Kwa hiyo Kristo aliweka hema lake kati ya wanadamu, aliweka hema lake pembeni ya mahema ya wanadamu ili aweze kukaa pamoja nasi na ili tuweze kuielewa tabia na maisha yake matakatifu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana 1:14. Kwa kuwa Yesu alikuja kukaa pamoja nasi, tunajua kwamba Mungu anayajua majaribu yetu, anatuhurumia tunapohuzunika. Kila mwana na binti wa Adamu anaweza kuelewa kwamba Muumba wetu ni rafiki wa wenye dhambi, kwa maana katika kila mafundisho ya neema, kila ahadi ya furaha, kila tendo la upendo, kila mvuto wa kiungu uliowasilishwa katika maisha ya Mwokozi duniani, tunamuona Mungu pamoja nasi. Shetani anaionyesha sheria ya Mungu ya upendo kama sheria ya ubinafsi. Anatangaza kwamba haiwezekani sisi kuyatii maagizo yake. Anamlaumu Muumba kuhusiana na anguko la wazazi wetu wa kwanza na matokeo ya anguko hilo, akiwafanya watu wamtazame Mungu kama mwanzilishi wa dhambi na mateso na kifo. Yesu alipaswa kufunua udanganyifu huu.
Kama mtu ambaye ni mmoja wetu alipaswa kuonyesha mfano wa utii, kwa sababu alichukua asili yetu na akapitia uzoefu wetu, hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, Waebrania 2:17. Ikiwa tungelazimika kubeba kitu chochote ambacho Yesu hakukivumilia, basi kwa hatua hii shetani angedhihirisha kuwa uwezo wa Mungu hautoshelezi. Hivyo Yesu alijaribiwa kama sisi tunavyojaribiwa. Alivumilia kila jaribu tunalokabiliwa nalo, na hakutumia uwezo wake binafsi wowote ambao hautolewi kwetu bure. Kama mwanadamu alikutana na majaribu na akayashinda kwa nguvu aliyopewa na Mungu. Anasema, kuyafanya mapenzi yako e Mungu wangu ndiyo furaha yangu, na sheria yako imo moyoni mwangu. Zaburi 40 fungu la 8. Alipokuwa akizunguka akifanya mema na kuponya wote waliokuwa wanateswa na shetani, aliwaonesha wazi wanadamu tabia ya sheria ya Mungu na vile huduma yake ilivyo. Maisha yake yanashuhudia kuwa inawezekana kwetu pia kutii kwa neema ya Mungu. Kwa ubinadamu wake Kristo aliwagusa binadamu. Kwa uungu wake anakaa katika kiti cha enzi cha Mungu. Kama mwana wa Adamu alitupa mfano wa utii. Kama mwana wa Mungu anatupa nguvu za kutii. Alikuwa Kristo ambaye alizungumza na Musa kutoka katika kichaka kwenye mlima wa Horebu akisema, mimi niko ambaye niko. Ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Hii ilikuwa ni ahadi ya ukombozi wa Israeli. Kwa hiyo alipokuja kwa mfano wa mwanadamu alijitangaza kuwa mimi ndiye mtoto wa Bethlehem, Mwokozi mpole na mnyenyekevu, ni Mungu aliyedhihirika katika mwili. Timotheo wa kwanza 3:16. Na anatuambia mimi ni mchungaji mwema, mimi ni mkate wa uzima, mimi ni njia, kweli na uzima, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, mimi ni hakika ya kila ahadi, mimi ndiye, usiogope. Mungu pamoja nasi ni hakika ya ukombozi wetu kutoka dhambini, hakikisho la uwezo wetu wa kutii sheria ya mbinguni. Kwa kujishusha, kuvaa ubinadamu, Kristo alifunua tabia ambayo ni kinyume na tabia ya shetani, bali alijishusha sana hadi kufedheheshwa. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kama ambavyo kuhani mkuu aliweka kando vazi lake zuri la kupendeza na kuvaa vazi jeupe la kuhani wa kawaida, ndivyo Kristo alichukua mfano wa mtumwa na akatoa dhabihu. Yeye mwenyewe kuhani, yeye mwenyewe ni sadaka. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Isaya 53 fungu la 5. Kristo alitendewa stahili yetu. Narudia tena hapa. Kristo alitendewa stahili yetu. Kila alichofanyiwa ilikuwa ni chako, unanisikiliza. Ile adhabu aliyopata ilikuwa ni yako. Ile kudhalilishwa alikopitia ni wewe ulipaswa ufanyiwe yale yote. Kule kuwekwa msalabani ni wewe ulitakiwa ufanyiwe hayo yote. Kule kutobolewa mikono ni wewe ulitakiwa ufanyiwe haya yote. Kristo alitendewa stahili yetu ili tuweze kutendewa kama anavyostahili. Yaani akapokea mabaya yetu ili sisi tupokee mema yake, tupokee heshima yake, tupokee kukubaliwa kwake. Alihukumiwa kwa ajili ya dhambi zetu ambazo hakuzitenda, ili tuweze kuhesabiwa haki kwa haki yake ambayo haikuwa haki yetu. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie kutafsiri sentensi hii vizuri. Alihukumiwa kwa ajili ya dhambi zetu ambazo hakuzitenda, ili tuweze kuhesabiwa haki kwa haki yake ambayo haikuwa haki yetu. Tunapewa bure kabisa. Rafiki yangu, Yesu alikufa kifo ambacho kilikuwa stahili yetu ili tuweze kupata uzima ambao ulikuwa ni wake. Kwa kupigwa kwake tumepona. Kwa uhai wake na kifo chake Kristo amepata mafanikio zaidi ya kuokoa katika uharibifu uliofanywa na dhambi. Lilikuwa ni kusudi la shetani kuleta utengano wa milele kati ya Mungu na mwanadamu, lakini katika Kristo tunaungana na Mungu kwa karibu zaidi kuliko kama ambavyo tusingeanguka. Kwa kuchukua asili yetu, mkombozi amejifungamanisha na ubinadamu kwa uhusiano ambao kamwe hauwezi kuvunjwa. Tangu milele na milele ameunganika nasi. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Hakumtoa ili achukue dhambi zetu tu na kufa kama dhabihu yetu, bali alimtoa kwa ajili ya viumbe walioanguka, ili kutuhakikishia shauri lake la amani lisilobadilika. Mungu alimtoa mwana wake wa pekee ili akae pamoja na familia ya kibinadamu milele, akidumu katika asili yake ya kibinadamu. Hii ni ahadi ya pekee sana, ahadi ya pekee sana. Rafiki yangu, ahadi hii ambayo Mungu ataitimiza na ameendelea kuitimiza katika maisha yetu ni kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu. Unajua, aliwahi kusema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Mungu amechukua asili ya kibinadamu katika sura ya mwana wake na amekwenda na hali hii hadi mbinguni. Ni mwana wa Adamu anayeshiriki kiti cha enzi cha ulimwengu. Ni mwana wa Adamu ambaye jina lake litaitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Mimi niko ndiye mzee wa siku kati ya Mungu na ubinadamu, akiweka mkono wake pande zote. Yeye ambaye ni mtakatifu, asiye na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, haoni aibu kutuita ndugu zake. Katika Kristo familia duniani na familia mbinguni zinaungana pamoja. Kristo mwenye utukufu ni ndugu yetu. Mbingu imefunikwa katika ubinadamu na ubinadamu umewekwa katika kifua cha upendo usio na kikomo. Shetani akitamani kuingiza kiburi na ubinafsi kwa watu, Mungu anatuonyesha upendo wa agape wa kujitolea ambao hauangalii mambo yake wenyewe, lakini una lengo la kusaidia na kurejesha. Sijui unanisikiliza ukiwa katika hali gani masaa haya, lakini na habari njema kwako, mbinguni unapendwa. Ni neema ya ajabu, ya ajabu, ya ajabu kwa ajili yako. Haya yote aliyafanya kwa ajili yako wewe. Akupe ushindi wa dhambi, akusamee makosa yako, akupe haki yake, achukue dhambi zako. Oh, ni furaha jinsi gani kujua siri hizi. Hata magonjwa yako, msongo wako, changamoto zako, yuko tayari kuzibeba. Nahitaji kuomba sasa. Popote ulipo, kubali neema hii ingie ndani yako, kubali nguvu hii ingie ndani yako, kubali abadili maisha yako, kubali achukue magonjwa yako, kubali achukue msongo wako. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa neema na nguvu yako uliyotupatia. Tabia yako na tabia ya shetani hazifanani hata kidogo. Naomba neema yako ikamfunike anayesikiliza somo hili sasa. Naomba ukampe kufunguliwa kwake, naomba ukampe neema yako, naomba ukaendelee kuonekana kwake Mungu pamoja nasi. Ninakutukuza maana hata hivi anavyosikia magonjwa yanaondoka, msongo unaondoka, changamoto zinaondoka, kwa jina la Yesu Kristo, amen.